Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana wananchi wa Geita wakiongozwa na mkuu wa mkoa, lakini hasa wananchi wa wilaya hii ya Geita wakiongozwa na wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Niwapongeze kwa kuwa mmeweza kuwa ni sehemu ya kupata mradi huu mkubwa, mradi ambao ni wa shule ambayo inakwenda kuwahudumia vijana wenzetu wa Kitanzania. Lakini fedha ambayo imeelekezwa huku na serikali ni fedha nyingi sana, ni zaidi ya bilioni 3. Katika hili tumpigie sana makofi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kuyagusa maisha ya Watanzania na maisha ya watoto wa Kitanzania. Unajua, ujenzi huu wa shule hii, wakati nakuja hapa nilikuwa najiuliza hii ni shule ama ni chuo kikuu? Kwa sababu una viwango bora kabisa ambavyo havijawahi kutokea kwenye historia. Tumeona mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, ofisi za walimu za kisasa, lakini kubwa zaidi kuna na nyumba za walimu. Kwa hiyo walimu watakuwa wanaishi hapa na kufanya kazi hapa na hawatakuwa na shida ya kwenda na kurudi. Lakini vile vile niwapongeze serikali hii ya wilaya kwa kuendelea kuzisimamia vizuri fedha za Mheshimiwa Rais. Unajua, kuletwa fedha ni jambo moja, kuwa na mradi ni jambo la pili, usimamizi wa hizi fedha ni jambo la tatu. Na hapa ndipo tunapofeli kwenye kuzisimamia fedha hizi za serikali zinatumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wasaidizi wako, wewe hukufeli. Umefanya vizuri. Fedha iliyoletwa inakwenda sambamba na thamani ya ujenzi huu. Naomba nikupongeze sana. Sasa nitoe wito kwa viongozi wengine katika maeneo yao wawe na mfano huu wa kwako wewe, na naamini katika maeneo mengi ambapo serikali imewekeza fedha hizi mambo ni mazuri. Kila wilaya, kila mkoa, kila halmashauri fedha ni nyingi, na hii shule ni mfano tu. Ukienda katika mikoa mingine, wilaya nyingine, kuna shule nzuri zenye hadhi yenye kufanana na hii. Na kwa sababu Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka kipaumbele katika maendeleo ya wananchi na hasa elimu, kwa sababu anajua mtoto utakapompa elimu basi ataweza kuwa msaada wa leo na kesho kwake binafsi na kwa familia yake. Lakini hata kule kwetu Zanzibar mambo ni mazuri. Sisi tunakwenda na kasi ya shule za kisasa za ghorofa. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar tuliahidi kujenga madarasa 1500. Tunapozungumza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ana mwaka wa tatu, ameshajenga madarasa zaidi ya 3000. Kwa lugha rahisi ni utekelezaji wa zaidi ya asilimia 200 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Zanzibar utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshakamilika, na huku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshakamilika. Kikubwa zaidi ni kufanya vizuri katika uchaguzi unaokuja wa 25 ili viongozi wetu hawa wawili waendelee kutufanyia makubwa zaidi.
Moja ya miradi mikubwa ambayo iko katika wilaya yetu ni pamoja na hii shule ya wasichana, shule maalum ya wasichana ambayo imeletewa zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi. Hapa tuko kwenye jengo la utawala ambalo na ofisi za walimu wote zitakuwa katika jengo hili, lakini pia tuna madarasa 8 ambayo yatakuwa yamekamilika kila kitu, yana umeme, yana madawati, kila kitu. Lakini katika shule hii tuna ukumbi mkubwa ambao ni bwalo kwa ajili ya chakula kwa wanafunzi, lakini tuna majiko makubwa ya kisasa ambayo yako component katika bwalo lile. Lakini bado tuna nyumba za walimu ambazo ziko kama unavyoziona, ziko walimu takriban 6 wataingia kwa pamoja kupata nyumba zao za kukaa. Lakini bado tuna dispenser kwa ajili ya wanafunzi wetu ambayo iko hapa. Lakini bado tuna mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Na
Sisi tunaendelea kutoa shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hakika ndugu Mneki, nikupe taarifa, mradi huu unaouona ni baadhi ya miradi michache tulionayo mkoa wetu. Wema aliyotuletea Dr. Samia Suluhu Hassan ni mkubwa. Jana nilikupa taarifa toka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 hela zilizokuja kwa ajili ya miradi kwenye mkoa wetu ni bilioni mia Jiulize hapa ni bilioni 3, mradi ni mzuri hivi. Je, hizo bilioni 142 zina miradi ya kiasi gani huko kwenye wilaya zingine na sehemu zingine? Kwa kweli sisi tuna deni moja tu kwa Dr. Samia, ni kuendelea kumwombea, kumlinda ili tuhakikishe 2025 tunampa kura za kutosha, na sisi tuna imani naye sana. Hasa mimi nilikuwa nafikiria Geita anatupendelea sana, lakini kumbe kila mkoa unayoyaona haya yanafanyika. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumweka. Na wewe ukienda kwenye neki kamwambie sisi Geita tumeridhika naye. Sisi Geita tuna imani na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee ukikutana naye mfikishie salamu kwa kutupa wasaidizi wazuri. Sisi kwa kweli kwa mkoa wetu wa Geita tuna mkuu wa mkoa sahihi kabisa. Lakini kwa wilaya hii Corneli Magembe ni mkuu wa wilaya mzuri, ni mkuu wa wilaya ambaye hafurahii ubadhirifu wa mali za umma. Nadhani mnamjua. Lakini hata usimamizi wa hii miradi bila kuwa na mkuu wa wilaya ambaye anafuatilia, hauwezi ukaikuta miradi iko kwa kiwango hiki.